Sawa sawa. Bana, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally26 number kutoka Herry Media. Bana, big up sana kwa wanangu wawili Ambrose pamoja na Max the Don, ndio washikaji ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Bana, tunakumbuka True Lion bana ilisambaratika kipindi fulani na mpaka leo ilisamba samba, anasema kuna timu ambazo zimeenda kukuzwa tena kwenye Lion na mmoja hapa tuko naye ambaye amekuzwa kwenye True Lion. Mambo vipi?
Kama kawa brother.
Mishe.
Kama kawa nakwambia kama kawa.
Sawa, tukienda upande wa muziki, wewe True Lion umeingia kwenye kundi gani?
Kwenye kundi ya muziki mimi nipo kwenye True Stars.
True Stars.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe vipi ule upweke ambao yale ama maisha ambayo umeanza kwenye True Stars na True Lion unayaonaje?
Yaani mimi brother kwa sasa nipo kwenye True Stars na niseme tuko pamoja, tupo na True Lion pamoja yes. Ndio.
Na labda kitu gani wewe unakijua kutokana na nyinyi kutoka True Music mpaka mkawa True Lion? Kitu gani ambacho unakijua kilichosababisha mpaka mkaachana?
Yes, nikikumbuka nimeshafanya interview na Lobo Vibe. Ya washawahi kunioji ndio, na washawahi kuniuliza swali kama hiyo, ila mimi niliwaambia kwamba mimi True Lion naielewa sana, True Lion naielewa sana, na True Music sio kwamba siwaelewi, ila nawapenda sana True Music, sijachukia mtu. Yes, ila niliamua mimi na kundi yangu kuondoka True Lion na kujikata True Music. Ya tukaja huku tukaitwa nini True Family, ya ambayo ilikuwa na slogan, yani nikisema kwa Kiswahili cha Kongo sijui Francais nini wanaita slogan ya ikaitwa Bikondinga.
Bikondinga.
Ya Bikondinga True Family. Yes.
Sawa, kitu gani ambacho kilipelekea sasa muachane na True Lion, na True Music?
Blaza, ilipitikana vitu vingi sana, so sio hadi nivitaje blaza, maana tukakesha hapa afu tuko kwenye sherehe, si unajua
au ugomvi nini na nini, yani kidogo tunaweza kutuambia.
Ah blaza, marefu ya kuongea sijui nisemeje, ila tu nashindwa hata kuongea blaza.
Sawa, tukiachana na hapo, kuna kauli fulani ambayo umesema kwamba True Lion unaikubali na True Music unaipenda sana. Na ilikuwaje mpaka mlitoa nyimbo ambayo inawadisi wao au inawatukana wao True Lion, True Music?
Wimbo gani huo blaza?
Chinde.
Bachinde, ule wimbo nimeutunga mimi. Sio kama nimeutunga, nimetoa idea mimi, lakini sijawagusia wao brother.
Ah, maana tukisikia kabisa mle ile nyimbo ni kama ina wahusu sana, yani asilimia kama 90 na ngapi.
Da, ule wimbo ule brother, unajua hapa kempo kuna kundi nyingi sana. So naweza nikasikia fununu ya hawa nikawatungia wimbo ili niwachane, lakini sio kwa sababu yao brother. Sasa jiulize kwa leo wapo kwenye sherehe yetu hapo. Ya Sirwanje hapo, wapo hapo.
Na labda alienda kuwaambia bana njooni kwenye sherehe ni nani?
Sijawahi kuongea na mtu na wala sikumuita mtu kwenye sherehe ya Sirwanje. Mimi sijaita mtu.
Kumuita follow nani?
Wala namba follow sinaga. Au hapo yani hapo ungeniambia namba ya sijui Dalton Gwiji naongeaga naye sana. Yeah, yangefisi hapo fresh. Kidogo namuelewa sana. Ila follow hapo ndo kuna marumbano blaza.
Wewe na follow.
Yes.
Sawa, labda hivi kati ya follow, kati ya Stiriwanja na follow, yupi ni muungwana? Kati ya nani ya Dalton Gwiji na follow, yupi ni muungwana sana?
Muungwana hapo blaza. Blaza nikwambie tu kitu kimoja, yani mimi namuelewa sana Gwiji, namuelewa. O mama namjua sana, yani namuelewa sana. Yes, namjua sana. Anaga tatizo na mtu. Yes.
Ila follow.
Yani follow anadharau sana. Yeah, follow anadharau, lakini baada yani akikosea anajitambua hivi nimefanya hivi. Ndio maana kwenye sherehe hii ameitwa akafika hapo, kwa kuwa kila alichokifanyaga yeye alikoseaga, akatambua kwa nilikoseaga, hata kwenye sherehe nikafike. Si mke wake ametoka pale blaza, wewe umemuona fubu pale?
Hamna.
Nimepita pale na mbwa. Nilipitaga pale na mbwa na mdogo wangu Sound hapo. Ya, nimepita pale na mdogo wangu Sound hapo na mbwa. Tulikuwa na mbwa sijui mbwa wawili.
Poa bana, sawa sawa bana. Sawa, tuko hapa, tuko nao hapa kwenye sherehe, wana kama sio wana wa Israeli.